Kwa habari za michezo,
Aruna Aka Achama.
burudani,
Nahamia Simba Sports Club. Asante.
uchambuzi makini kutoka kwetu,
Ndio mpira, kuna muda unapata mko juu, muda mwingine.
Usajili.
Meddie Kagere.
Hakikisha umebonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante. Yes, ebana, kocha wa Simba Mbelgiji Sven Vandenbroeck ametumia zaidi ya saa 14 ndani ya siku mbili kuchekecha kikosi chake na kukiweka tayari kwa mkao wa kurejea uwanjani. Mbelgiji huyo alitumia saa hizo kukutana na wachezaji 23 wa klabu ya Simba ambao wako jijini Dar es Salaam, huku wale walioko nje ya nchi wakikwamia huko. Ingawa Sven alikuwa mbogo akigoma kuzungumzia lolote kuhusu alichowaitia wachezaji wake, lakini habari ambazo zinafahamika na watu waandishi wa habari ambao walikuwa hotelini hapo ni kwamba tarehe ya 13 pamoja na 14 walishuhudia msururu wa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wakiingia katika hoteli hiyo kwa nyakati tofauti. Katika toleo la siku ya tarehe 13 tulitegemea namna Sven alivyopanga kuweza kutueleza mchakati huu na mkakati jinsi ambavyo ulikuwepo, lakini hatukufanikiwa kuweza kuzungumza naye. Katika siku zote mbili Sven alitumia saa 7 kila siku moja, huku akikaa nusu saa na kila mchezaji. Mmoja wa wachezaji ambaye hakupendwa kutajwa jina lake na media alizungumza kwamba kikubwa ambacho kocha huyo ni pamoja na kuhoji kama maelekezo na programu alizokuwa akiwapa wachezaji zinatekelezwa kwa ufasaha, ufiti wa mchezaji na suala zima la uzito alionekana kulikazia sana. Wakati ligi inasimama, kila mchezaji alipewa masharti, ambapo pia alimkumbusha kila mmoja jukumu lake na kile wanachotaka ligi ikirejea, na kuwaweka sawa tayari kwa kurejea uwanjani kumalizia kazi ya kutetea ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao Simba Sports Club inaweza kuongoza ikiwa na takribani alama 71 katika kilele cha msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa mujibu wa wachezaji, Sven alitumia muda huo wa dakika 30 akiwa na vigogo wengine wa Simba akiwemo CEO Senzo Mazingisa na vigogo wengine ambao walikuwa wakikagua na kushuhudia eneo hilo la kusikiliza wachezaji, lakini pia kuweza kutizama maendeleo yao tangu pale ambapo ligi ilikuwa imesimama. Lakini pia aliwapa nafasi ya kusikiliza mawazo yao, ambapo kila mmoja aliweza kufunguka huku wakionekana kufurahia kikao hicho. Na Sven yuko nchini na yuko kwenye makazi yake pale Seascape Hotel jijini Dar es Salaam, na ndipo kikao hicho cha wachezaji kiliweza kufanyika katika hoteli hiyo kubwa kabisa na ya kimataifa ya Seascape pale jijini Dar es Salaam. Katika kikao hicho, winga Luis Jose Miquissone ndiye aliweza kuwasili wa kwanza akitumia usafiri wa baiskeli, na baadaye akaingia meneja wa Simba Patrick Rweyemamu ambaye licha ya kuhojiwa aliweza kutoa maelekezo yake na kutozungumza chochote, akiweka wazi kwamba wanasubiria michakato ya serikali iweze kuruhusu timu iweze kuanza mazoezi, na akiweka wazi kwamba Simba haijaanza rasmi mazoezi na kitu ambacho kinafanyika ni program tu ya mwalimu Sven Vandenbroeck na wachezaji wake ambao wako jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo wanasubiria mamlaka husika za serikali pamoja na Wizara ya Michezo iweze kutoa lile tamko la kwamba vilabu vinaruhusiwa kuanza mazoezi, kisha mara baada ya hapo wataweza kuruhusiwa kuweza kufanya mazoezi na klabu ya soka ya Simba na wachezaji wote wataweza kujiunga. Lakini pia mtu mwingine aliyekuwa kwenye kikao hicho alikuwa ni Bob Chiko ambaye ni mmoja wa maofisa wa kitengo cha habari na alikuwa na jukumu la kuweka programu maalum ya Zoom kwenye kila simu ya mchezaji kwa ajili ya mawasiliano na kuhakikisha kwamba kila mchezaji anakuwa yuko updated na programu hiyo ambayo imeshawahi kutumika hivi karibuni katika kuhakikisha wachezaji wanapata updates kutoka kwa mwalimu wao Sven Vandenbroeck. Lakini mara baada ya muda mfupi aliingia kwenye chumba ambacho alikuwepo Sven, na baada ya dakika 15 alitoka na kuingia chumba kingine ambacho alikuwepo kocha wa viungo Adel Zrane pamoja na Patrick Rweyemamu. Huyo alikuwa ni Luis Jose Miquissone ambaye ndo alikuwa wa kwanza kuweza kuingia katika Training hiyo ama kikao hicho ambacho kilikuwa kimefanyika hapo jana. Mara baada ya hapo tuliweza kubaini katika chumba ambacho alikuwa Sven, kila mchezaji alikuwa akijieleza hali yake ya kimwili tangu alipoanza kufanya mazoezi binafsi nyumbani, lakini pia maisha yake ya sasa na ratiba yake nzima ya siku kuanzia asubuhi mpaka siku inapomalizika. Lakini pia anaeleza vyakula ambavyo anavitumia kila siku, anaeleza baadhi ya maisha na routine za kila siku, yani zile michakato ya kila siku ambayo anaweza kufanya. Lakini pia anaendeleza ama anaeleza pia maendeleo yake ya kimwili na kitu ambacho alitakiwa kufanyiwa na uongozi pamoja na changamoto ambacho anakutana nazo, huku muda wote akiwa anaeleza hivyo, kocha huyo alikuwa akichukua maelezo katika kuhakikisha kwamba hakuna point yoyote ya mchezaji inaweza kutoka chini. Baada ya hapo, Luis alitoka na kwenda eneo la kupima uzito, utimamu wa mwili pamoja na kuelekezwa namna ya kutumia ile app ya Zoom ambayo atakuwa akiunganishwa timu nzima na kupeana ratiba na taarifa nyingine, huku akionana live live bila chenga kupitia application hiyo ya Zoom ambayo inaweza kufanya video conferencing na vitu vingine kama hivyo vikaweza kwenda sawa. Pia tuliweza kushuhudia wachezaji wengine akiwemo nahodha John Raphael Bocco, naye aliweza kuingia, lakini Bedo David Kakolanya, Aishi Salum Manula, Ali Salim, kila mmoja alitinga na ndinga yake sambamba na Gadiel Michael Kamagi, ambao wote walifika kwa wakati wao ambao walikuwa wamepangiwa katika kikao hicho ambacho kilifanyika maeneo ya Seascape Hotel jijini Dar es Salaam. Kila mchezaji ambaye alifika hapo alifuata taratibu zote alizozipita Luis Jose Miquissone, na alipomaliza aliweza kuondoka na kurejea kule ambapo alitakiwa. Wachezaji wengine ambao walitakiwa kufika hapo hotelini siku ya tarehe 14 walikuwa ni Shiza Kichuya, Yusufu Mlipili, Rashid Juma, Said Hamis Ndemla pamoja na Ibrahim Ajib Migomba. Wakati siku ya tarehe 13, siku ya Jumanne, ilikuwa utaratibu kama huo ulifanyika kwa kina Gerson Fraga Vieira, Tyrone Santos, Sergio Pasco Wawa, Deo Kanda, Shomari Salum Kapombe, Jonas Gerard Mkude, Hassan Dilunga HD, Haruna Shamte, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Erasto Edward Nyoni, Mzamiru Yassin pamoja na Miraji Othman Sheva. Simba ambayo iko kileleni mwa msimamo imepania kuhakikisha inamaliza ubishi wa kubeba ubingwa uwanjani, kwani kumekuwa na taratibu na kelele nyingi sana ambazo zinavuma kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na methodology ambazo zinatumika na baadhi ya nchi ambazo zimekuwa zikitangaza mabingwa na wengine wakitangaza kufuta msimamo wa ligi, kitu ambacho kilizua tafrani na wananchi wengi wakawa wanatoa maoni yao kuhusiana na kitu ambacho kilikuwa kinaendelea na mijadala hiyo. Awali kulizuka mjadala kuhusu hatima ya ligi, huku baadhi ya wakishauri wapewe ubingwa kutokana na gap la point ambalo wameweza kulitengeneza baina yao na ambao wanawafukuzia. Hapa nawazungumzia Azam FC pamoja na Dar es Salaam Young Africans ambao wameachwa idadi ya takriban alama 17 kwa yule anayeshika nafasi ya pili, lakini Dar es Salaam Young Africans ambaye anashika nafasi ya tatu ameachwa alama 20 na klabu ya soka ya Simba, huku watu wengine wakigomea mpango huo wa Simba kuweza kutangazwa bingwa katika kipindi hichi ambacho kuna maambukizi ya virusi vya ugonjwa wa corona. Kwa hiyo so far hii ndio plan ambayo Simba wanaendelea kuimplement, wanaendesha team tunaweza kusema kisasa zaidi, kama jinsi ambavyo walivyoweza kusikia wachezaji wote wametengenezewa application ama wamepatiwa application ya Zoom kwa ajili ya kuhifadhi kwenye simu yao ama kompyuta mpakato, yani laptop, ili wakifika nyumbani wanaweza kuunganishwa na mwalimu wao Sven Vandenbroeck na akaweza kutengeneza kile kikao cha pamoja na kila mchezaji akaweza kuonesha kile ambacho anaweza kukifanya katika ratiba yake ya kila siku ambayo anatakiwa kuweza kuifanya. Kwa hiyo tunaweza kuona uweledi wa hali ya juu ambao Simba wanaozingatia katika kuendesha timu, na katika kipindi hichi wachezaji wengi wamekuwa pengine wakipata nafasi zaidi ya kuwa wenyewe, kitu ambacho kinaweza kiwafanye wabweteke na kutozingatia yale ambayo wanakuwa wamepatiwa kwenye training program na mwalimu wao pamoja na benchi la ufundi. Kwa hiyo njia hii ambayo Simba wameamua kuitumia kuwapatia application hizo, basi wanatengeneza tu ratiba za kila siku. Kwa mfano, labda kuna ratiba za warm up kila siku saa 3:30 mpaka saa 4, basi wachezaji wote wa Simba wanatakiwa waingie kwenye application zao za Zoom Kisha wana join kwenye ile application na wataonekana live na mwalimu wao Sven Vandenbroeck atawashuhudia wote wakiwa majumbani kwao, kisha wataanza kutrain na mwalimu atawashuhudia wakitrain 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 mpaka pale ambapo ataridhika, anaweza akairisha kikao hicho kupitia mtandao wa Zoom. Kwa hiyo ni taarifa ambayo ni njema kwa upande wa Simba na pengine ni kitu ambacho kinafaa kuigwa sana na vilabu vingine. Hem, nipe comment yako. Unahisi teknolojia hii ambayo Simba wanaitumia katika kutrain wachezaji inaweza kufanya kazi kibongobongo? Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.